Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Bwana, kama kawaida yetu tupo hapa kijiwe cha stesheni tukizungumza soka na wadau wa soka ambao maarufu umekuwa ukiwaona kupitia channel zetu, na hapa niko na mzee Mtitu. Kesho bwana, Simba Day, tunaelekea kilele cha ubaya ubwela. Mzee Mtitu, habari za asubuhi na heshima yako.
Salama mdogo wangu, ujambo bwana?
Mimi niko fresh kabisa, ubaya ubwela
Wewe inawezekana mwanangu, sio mdogo wangu, wewe mwanangu.
barabara kabisa. Ubaya ubwela ndio salamu ya sasa hivi.
Tena sio ubaya ubwela tu. Kuna neno lingine linaongezwa sasa hivi.
Ni lipi hilo?
Ubaya ubwela, udugu umala.
Okay.
Umenielewa? Ubaya ubwela, udugu umala. Yaani udugu ubaya ukirudi alafu unakazia na udugu umala.
Bwana.
Udugu umala hapo tena hakuna cha kuelewana hapo.
Tiketi mapema sana zimeisha kabla ya siku ya kesho. Hiyo wana Simba bwana, imekuwa taratibu yenu au kawaida yenu. Mnataka kuwaambia nini au kuwafundisha nini watani zenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya ya kuzungumza leo na vyombo vyenu hivi, Beni TV kubwa kuliko na Mtita.
Ndio.
Nimepata bahati ya kuzungumza leo kabla ya kesho siku ya Simba Day. Umeniuliza swali kwamba mmemaliza tiketi mapema kwa ajili ya Simba Day. Je, mnawafundisha nini wenzenu? Hao wameshajifunza muda mrefu, kwa sababu sisi ndio waanzilishi mwaka wa 15 kama si 14. Hapa mtu kama hujajifunza na kuelewa, basi wewe una matatizo katika kichwa. Kwa hiyo wewe umesema kwamba ni kawaida yenu au ni utaratibu wenu. Mimi nakuongezea neno. Yaani hii ni faradhi kwa Simba.
Jambo la lazima.
Kama ni swala ni faradhi, sio sunna. Yaani Simba swala la kumaliza tiketi mapema, swala la kujaza uwanja. Jana nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anaitwa sijui msemaji wa Yanga, sijui mkurugenzi wa Yanga, anazungumza usiku, anasema kwamba tutaona kwenye pale uwanjani kama watu watajaa, labda hii ni sold out tu, lakini hakuna ile full house. Sasa kwani Simba shida yake full house? Hiyo full house unawafundisha leo Simba? Weshafanya mangapi pale full house? Mpaka tuliomba uwanja mwingine kule wa kuweka TV. Yeye anakumbuka au anajitoa ufahamu? Sasa kupitia vyombo hivi, yeye alikuwa anahimiza nyinyi mje pale na kamera zenu mchukue picha uwanjani. Sasa sio yeye, yeye si anacho kiblogo chake kinaitwa Manara TV. Aje yeye sasa achukue picha, alafu aone kwamba pale kuna mahali hapa kujaa. Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Simba hii ni desturi. Na Simba kila jambo ambalo anaanzisha lazima watu watakuja wataiga, lazima. Kwa sababu kama ubingwa wa nchi hii kwa mara ya kwanza kachukua Simba. Vikombe mbalimbali vinavyotolewa labda na mashindano ya Afrika, Simba ndo mtu wa kwanza kuingia kwenye hatua mbalimbali. Mashindano ya Afrika Mashariki ya vilabu, Simba ndo klabu ya kwanza kuwa na vikombe vingi kuliko klabu yoyote. Na hiyo katika Afrika Mashariki, sio Tanzania, katika ukanda wote huu. Simba ndo klabu inayotawala kombe lile kwa muda mrefu. Ijapokuwa anaweza kuwa asishiriki hata miaka mitatu minne, lakini bado yuko katika nafasi yake ile ile. Sasa akabuni jambo akasema hapa sisi lazima tuanzishe hili jambo la kutambulisha wachezaji wetu, lakini tutafute pesa kwa ajili ya kwenda kujenga uwanja. Watu wakakaa mezani, wakaibawabu, wakatengeneza mipango na mipango imekubali.
Sasa.
Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuchukua uwanja wetu kule Bunju, japokuwa kwa senti kidogo, lakini tukaanza kulipia kuzuia lile eneo kupitia Simba Day na kutambulisha wachezaji wetu. Sasa hivi wanakuja watu wengi wanajitokeza. Jana leo nimesikia asubuhi Singida nini inaitwa hii Black Star? Singida Black Star watakuwa na kubwa kuliko ya Singida. Yaani wao wanajitengenezea sasa maneno ili mradi tu ionekane kwao hawataki kufuata lile neno la dei. Sisi tarehe yetu inakuwaga tarehe 8. Lakini kuna fitina huaga zinafanyika zinatutoa kwamba hii tarehe 8 tusiwape hawa, ikawa kama wajibu wao kufanya tarehe 8. Zinaingizwa fitina pale. Zikiingizwa fitina, si tunatafuta tarehe yoyote ndani ya mwezi wa 8. Lazima ifanyike mwezi wa 8.
Kwani tarehe 8 hii imeingizwa fitna?
Fitina ipo. Haina haja kuzungumza vingi, lakini kuzungumza mengi, lakini vyombo vinavyohusika wametia fitina kwamba tarehe 8 kuna mechi ya ufunguzi wa ligi. Wewe huoni kwa fitina hiyo? Si tunajua kwa nini imefanywa hivi, kwa siku ile ndio ichezwe mechi ya Simba na Yanga. Kaka, sisi hatukusoma, lakini mawaidha ya watu wengi tunayapata. Kusoma hatukusoma. Si wengine tumeishia darasa la 7 tu. Lakini tunajua kabisa nini kinachofanyika, nini kinachoendelea. Sasa kwa sababu viongozi wetu wapo, wana elimu, wanasema badala hii si tunaweka hivi.
Sawa sawa.
Kataa sasa.
Bwana, kuna comment huko zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyozungumza hapo, wamesema sold out, lakini wanasema mbona tiketi mtandaoni bado zinanunulika?
Yaani Nkadi wameweka kwamba Simba bado wananunua tiketi.
Watu wanatoa comment kwenye mitandao.
Sasa comment kwenye mitandao hata mimi naweza kutoa. Si ndio hao watoto wengi kina Godi Yanga kina nani wote wanasema hivyo. Sasa waende wakawaulize Nkadi, mkurugenzi wa Nkadi si yupo? Kwa nini Simba umewaondoa kwenye mauzo ya tiketi? Wakati matamasha hapa yako mawili, kuna moja la tarehe 3 na moja la tarehe 4. Kwa nini hili la tarehe 3 umeshaondoa mauzo ya tiketi? Wako wapi? Alafu ndio useme kwamba kwenye mitandao kuna komenti zinaendelea. Komenti ni kawaida. Komenti ni kawaida. Na hasa katika nchi hii baada ya kuingia huu nini tunasema uwazi wa teknolojia, basi kila mtu anaweza kutengeneza neno lake. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana na hizo komenti zinazokuja. Wakawaulize watu wa Nkadi. Nkadi, kwa nini mmeondoa mauzo ya Simba kwenye mtandao? Kwa sababu nyinyi ndio mnahusika. Si hatuna shida kwamba hata leo akisema kwamba tiketi ziko wazi watu wananunua. Hata leo.
Wana Simba bado wako wengi sana ambao hawana tiketi.
Yaani bado kabisa wanamzuka wa hali ya juu wa kutaka tiketi, bado kabisa. Kwa sababu kwanza safari hii tunataka kuonyesha mfano pale kwa hawa wanaojitia kilimilimi kwamba wao wako wengi kuliko, tunataka kuwaonyesha tukate kile kilimilimi kile. Sisi tunataka kujaza peke yetu pale. Kwa sababu si wamesema kwamba kwenye AFL hatukujaza, kulikuwa na mapengo. Sisi hatukujaza ama kulikuwa na mapengo kutokana na mashindano yale yalikuwa yanasimamiwa na nani? Na CAF pamoja na viongozi wa FIFA wapo. Tutakiukaje amri ya CAF na kina Infantino? Hatuwezi kukiuka. Tunataka mashabiki ama watazamaji 59,000 kwisha, au 55,000 kwisha. Sisi hatuna uwezo wa kusema kwamba sisi tunakuja wote. Hiyo haipo. Sasa mtu mwingine unapozungumza mbona AFL kulikuwa na mapengo? Kwa hiyo yule Infantino aliyotuletea sisi hapo kuandaa na pamoja na Motsepe walikuwa hawajui kwamba hawa hawawezi kujaza uwanja. Si mpaka sasa hivi ndio mashabiki bora Afrika.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Hatukupewa kwa bahati mbaya kuambiwa mashabiki bora eti kwa sababu ya kwenda tu. Mashabiki bora wa kila jambo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.